Hali gani mtazamaji wa MCL Digital, tunakutana hapa kwa siku nyingine tena, ni Jumanne ya tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Kama ilivyo ada, tunakutana MCL magazetini hapa kwa ajili ya uchambuzi wa dondoo ya habari ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti ya Mwananchi na Thecitizen. Katika kama ilivyo ada kwa siku ya leo tunaanza na uchambuzi wa habari ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, na habari kubwa ni ya kiuchambuzi hii ambayo inaelezea chuki ilivyopitiliza. Ni kuhusiana na itikadi za kisiasa zilivyowagawa Watanzania. Kwa hivyo kwa undani zaidi katika habari hiyo, gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kuweza kunufaika zaidi na undani wa habari hiyo. Habari nyingine ni kuhusiana na CCM yafuta matokeo ya uchaguzi wa kura za maoni kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa utakaofanyika hapo baadaye. Kwa undani zaidi ni gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo linakupa nafasi ya kuweza kunufaika na habari hiyo. Habari nyingine ni madedi 121, hao ni wakurugenzi wa halmashauri ambao wameshindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato katika robo ya kwanza ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa 2019 2020. Habari kwa undani zaidi gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo inakupa nafasi ya kunufaika na habari hiyo. Ukiachana habari hizo sasa, kwa upande wa gazeti la Mwananchi tutazame kwa upande wa gazeti la Kiingereza, gazeti la Thecitizen ambalo linaandaliwa kwa lugha hiyo ya Kiingereza. Habari kubwa ambayo imepewa uzito kwa siku ya leo ni kampuni ya IPTL imesema iko tayari kushirikiana na serikali kupinga amri ya mahakama ya kimataifa ya kibiashara inayoitaka serikali kulipa bilioni 426 kwa benki ya Standard Chartered. Hiyo ni baada ya benki ya Standard Chartered kuweza kushinda kesi yake dhidi ya TANESCO katika uzalishaji wa umeme. Gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo nakupa nafasi ya kunufaika na undani wa habari hiyo. Habari nyingine pia ambayo imepewa uzito sasa katika gazeti hili kwa siku ya leo ni halmashauri za kusanya asilimia 22 tu ya malengo yake katika robo ya kwanza ya ukusanyaji wa mapato kwa mwaka wa 2019 2020. Habari hiyo pia kwa uchambuzi zaidi gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo inakupa nafasi ya kuweza kujua nini ambacho kimejiri kwa undani zaidi katika habari hiyo. Habari hiyo na nyingine nyingi utazipata katika upande wa gazeti la Thecitizen. Naam, ukiachana upande wa gazeti la Mwananchi na Thecitizen, sasa tutazame kwa upande wa habari za michezo ambazo zimepewa uzito katika magazeti haya kwa kurasa za nyuma. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi, kwa habari kubwa ambayo imepewa uzito kwa siku ya leo ni Mbao na Yanga kumenyana katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Michi hiyo itachezwa ikiwa pia ni sehemu ya kipimo cha klabu ya Yanga kuelekea mchezo wake dhidi ya Pyramids itakayochezwa hapo baadaye. Habari nyingine ni kocha wa Azam kufunguliwa milango rasmi katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo nakupa undani zaidi wa habari hiyo. Habari nyingine kimataifa sasa ni kocha wa Manchester United amfagilia Rashford. Amemfagilia kwa sababu gani? Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya undani zaidi wa habari hiyo na mambo mengine zaidi katika majarida mbalimbali ambayo yanakuwa yameandaliwa katika makara, mfumo wa makara pamoja na chambuzi kwa habari za elimu kwa siku ya leo. Gazeti la Mwananchi linakupa nafasi ya kunufaika zaidi na habari nzima ambazo zinakuwa zimepewa uzito katika magazeti haya kwa siku ya leo. Zaidi ya hapo nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa MCL Digital. Zaidi hapo uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Hadi wakati mwingine nikutakia asubuhi njema na kwaherini.
Subscribe MCL Digital.